Naitwa Janeti Nasoro Matumla, natokea Kilombero. Hapo awali nilikuwa naishi Morogoro mjini. Nilikuwa na biashara kubwa, lakini hali ilibadilika. Kama alivyotoka kaka akidai mapanya, niliona biashara zetu zilikuwa zinafanana kuhusu mapanya. Panya walikuwa wanakunywa juisi, ukija juisi imekatwa, imeliwa. Unakuta tu nyingine inachuruzika. Vitu vya dukani, biskuti zote zinaliwa. Mauzo nilikuwa nauza, lakini unakuta unauza kesho huwezi kununua, yani hela haifanyaje, haionekani. Ilienda hivyo mpaka nikafilisika kabisa, nikawa zero. Hamwezi kuamini, kutoka duka la milioni 8 nikawa zero, mpaka nauli ya kunitoa Morogoro mjini kwenda Kilombero nikawa sina.
Aha.
Nilifanya kusaidiwa na ndugu zangu.
Ndio.
Nikarudi Kilombero, nikaanza kuuza vichori, kachori na vikabakaba nyumbani.
Ndio. Aha.
Nikawa nakaanga, walinipa mtaji ndugu zangu wa kukaanga kachori na kabakaba.
Ah.
Nikawa nakaanga nauza, nikapanda nikaanza kuuza mamarishe pale pale nyumbani. Namshukuru Mungu, wakati fulani nilikuwa naumwa, kupitia ule ugonjwa ndio ikawa sababu ya mimi kuinuliwa. Nilivyoumwa, kuna mkaka alikuwa akipita pale ananikuta niko kwenye biashara. Sasa akija ananikuta nipo nimelala, akaniambia shida nini?
Twende kwa haraka.
Akanieleza habari ya madhabahu hii.
Ndio.
Nikaja mwaka juzi mwezi wa 3 kama sikosei.
Ah.
Nilivyokuja ndo nikakutana na habari za kuinuliwa zaidi.
Ndio.
Nikaandika maombi. Nilivyoandika maombi, niliporudi biashara ilitanuka, nikaona mimi sikuwa wa mamarishe, nikafungua duka.
Ndio.
Nimefungua duka ndani ya mwaka mmoja, nauza mpaka jumla sembe na vinywaji vya take away.
Hilo ni duka lako.
Ni duka langu
Pigia Yesu makofi.
kutoka kwenye mamarishe mpaka hapo nilipo sasa hivi.
Ah.
Namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii.
Nani alikuleta?
Kuna dada, kuna kaka nilikuwa naumwa, akanipa habari za hapa.
Alikuhadisia tu. Ukaja.
Nikaja.
Ukapona.
Nilipona.
Mwili umepona.
Mwili nimepona.
Biashara?
Nimepata.
Pigia Yesu makofi. Una mume?
Ninayo.
Yuko mume?
Ndio.
Utazaa. Mtoto gani unataka?
Amina. Mapacha wawili, wa kike na wa kiume.
Nenda ukazidishwe na kufanikiwa, na mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Amen.